Mimi naongea hivi si eti kwa sababu nachukia serikali. Nasema hivi kwa sababu napenda Kenya. Na iko tofauti kubwa sana. Sasa wale ambao wanacheza na maisha ya watu wetu wajue kwamba sisi Wakenya wote sio wajinga. Itafika mahali tukatae hizi vitu na mambo yatakuwa mbaya sana. Unajua wanaweka akili yetu kwa ratili na mambo sio mzuri. Mimi nataka serikali ya Kenya itafutie vijana wetu kazi na nguvu na rasilimali na moyo wote, vile walitafutia Raila kazi kule AU. Tukiweka akili yote namna hiyo, tutafutie vijana kazi, vile tutafutia Raila kazi, kila mtu atakuwa na kazi. Lakini ikifika masuala ambayo inahusu mwananchi wa kawaida, inakuwa tu ni mchezo, hakuna pesa, hakuna nini, nobody's interested. Hatutalia hii forever. Ndio mimi nasema watu wetu, Mwenyezi Mungu amekupatia power of the vote. Chukua kitambulisho, chukua kura. Ikifika 2027 angalia maisha yako. Wewe kama ni Mluhya kwa mfano, mnajua vitu ambavyo inakula sisi. Nyinyi mnajua? Chingozo, Bulolo, Chinda, zanu zini.